Ambapo tunaambiwa kwamba vijana nchini wameshauriwa kujiunga na klabu mbalimbali za michezo ya mapigano ili kujiendeleza. Hali hii inatokana na wengi wao kubainika kuwa na vipaji vya hali ya juu ambavyo vinaweza kusaidia kuingia katika ushindani mkubwa kwenye anga za kimataifa. Taarifa yake Hamisi Suleiman inafafanua zaidi.
Huo ni mchezo wa martial arts ambao ni maarufu sana katika nchi za China, Korea na Japani, lakini vijana wa klabu ya Kilakala Temeke jijini Dar es Salaam imekuwa klabu ya mfano baada ya kuonyesha umahiri mkubwa katika nyanja zote, ambapo pia kila ifanyapo maonyesho ya wazi vijana wanaoshiriki huja na vitu vipya. Pamoja na maonyesho hayo ya sanaa, klabu hiyo yalihudhuriwa na kamanda wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Abasi Mtemvu, ambapo pia pamoja na mambo mengine aliahidi kutoa ushirikiano kwa klabu hiyo na kutengeneza mianya ya ajira inayoendana na sanaa hiyo iweze kuwanufaisha kama ilivyo katika mataifa ya Japani, Korea na China.
Lakini hili mlolifanya ni ajira. Ajira anazosema Mzee Magufuli, nyinyi tayari hapa mna ajira, lakini hamjajua namna gani ya kutumia hii. Lakini tutasaidiana.
Kwa upande wao viongozi wa klabu ya Kilakala pamoja na kutoa shukrani kwa kamanda Mtemvu wametumia fursa hiyo kuiomba jamii kuelewa kuwa lengo ya mafundisho ya sanaa hiyo ni kueneza uadilifu na sio kuongeza uhalifu.
Lengo ilikuwa ni kuwakusanya vijana kwa pamoja na kuwapa mafunzo ya karate, sarakasi, jogging na kadhalika, ili kuwajenga vijana katika kujihami, kuimarisha afya zao na kuachana na vitendo viovu kama vya uvutaji na utumiaji wa madawa ya kulevya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.